Yanga Sports Club wanacheza na Ihefu Sports Club, na hiki ni kikosi cha Yanga, mabadiliko makubwa tofauti na kile ambacho kilichezwa kule Ruangwa. Yes, watu wanategemea kuja kuona. Kwa upande wa Ihefu mabadiliko na mchezo uliopita hakuna, ni kile kile, kimekuwa ni copy and paste kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu. Ali Mnyupe kutoka Morogoro ndio mwamuzi wa kati leo hii, wakiwa wanatafuta alama tatu muhimu, wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama 7 na wale ambao wanawasogelea sogelea. Mpaka sasa magoli 4 na assist 3. Filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro inaashiria kwamba tunaingia kwenye mchezo wa NBC Premier League. Kulipa kisasi itawezekana, jambo la kusubiri na kuona. Mahundi Joseph anaingiza kwenye njia, nafasi nzuri sana ile kwa Ihefu. Madeka mapema, jaza kule ndani, bado nafasi nyingine tena ile, anadesha, anapiga na babatiza mpira ule, ameunawa. Wakati ukiendelea kupata burudani kutoka Azam TV, alijikuta akiunawa mpira ule, amekuja kuichukua chini huku Mudathir Yahya Bas cheza na Stephane Aziz Ki. Azizi amechopu ndani kumtafuta Pacome Zouzoua ndani ya nafasi. Pacome! Wakimwita Zidane kule kwenye jiji lile la Ivory Coast ya Abidjan. Stephane Aziz Ki alichungulia ile. Alichofanya Aziz Ki ni kuangalia tu bleach iko wapi. Sio mchezaji gani wa Yanga yuko mbele, nani ana bleach kule mbele. Akagundua ni Pacome, yeye akapiga usawa wa bleach. Ukamkuta mwenye bleach yake Pacome Zouzoua anaisukumiza kwenye nyavu.
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji.
Aziz Ki ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Yao Kouassi, tumbukiza chini ndani, nafasi nyingine kwa Yanga, la haula. Mudathir Yahya basi kwenye nafasi nzuri ile, mpira unapaa juu ya lango. Saizi ungekuta anapokea simu kama sio anapiga yeye. Alitapi ni maridadi sana, mpira ukapaa juu ya lango, ulikuwa na kasi kubwa. Stephane Aziz Ki anajaribu shuti ndani huku Luka Mzize na kaa uzuri. Abubakar Khomein amwagomea Yanga, anakuambia haiwezekani. Wako wawili chini, mwamuzi anasimamisha. Anazunguka pande zote. Cheza kwa Stephane Aziz Ki, anarudisha tena Mudathir Yahya bas. Muda. Cheza tena na Stephane Aziz. Inawekwa tena kwenye njia kumtafuta Mudathir. Mudathir Yahya bas. Anamalizia vyema assist ile iliyopigwa na Stephane Aziz Ki. Akapiga bonge la key pass ambaye anafunga goli lake la 8 sasa kwenye msimu huu, akimkuta Maxi Mpia Nzengeli kwenye idadi hiyo ya magoli. Alitengeneza mwenyewe mpira ule akampa Aziz Ki, Aziz Ki akamrudishia.
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji jezi namba 27.
Anaweka ndani kumtafuta Stephane Aziz Ki ndani ya boksi. Azizi anapambana kule na Faria Ondongo. Azizi we anapewa tena Aziz Ki. Wakati huu anadhibitiwa. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo. Stephane Aziz Ki alipewa mpira ule, kama anaenda akaurudisha. Mwamuzi akatafsiri kama ni foul. Free kick. Bana vipi, mbona mambo hayaendi huko? Alikubali chenga ile beki wa kulia Faria Ondongo. Duke Abuya kapita kwenye njia nzuri sana ile maridadi, inatangulizwa kwa Elvis Rupia, nafasi ile kwa Ihefu. Kona. Akasema haiwezekani. Alitanguliza ile wakati anajiandaa kuweka ya pili, akaambia kule Zanzibar. Mahundi anaitumbukiza kule kwa lango la timu ya Yanga, tosha tena Baka, na bila hata kuzidisha sekunde. Filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Morogoro Ali Mnyupe.
Anatoka mchezaji jezi namba 3 Ernest Malonga, anaingia mchezaji jezi namba 10 Maruf Chakei, na anatoka mchezaji jezi namba 12 Joseph Mahundi.
Okay. Pacome anaitupa kwenye njia ndani huku inafika Kibabage na golikipa Kibabage. La haula. Moja kati ya assist maridadi sana imepotea. Hii ndio zile assist ambazo zimepotea. Ipata nzuri sana ile Kibabage. Za tena na Aziz Ki. Mrudishia tena Pacome, anajitangulizia ndani ya boksi. Mwamuzi anasema akijatokea kitu. Angalia.
Jiangalie sana. Shughuli za kaja kuwa ki. Abuya yuko ndani, Rupia ingiza chini chini kule, Rupia hajaona goli. Kumbushe tu Ramadhan Cup inaanza kesho. Kwa wale ambao wanakuja mara nyingi kidongo chekundu na wale wanaotazama kupitia Azam TV. Na mimi nishajichagulia chama langu mapema, maana kila mtu naona waandishi wa habari wameamua kuchagua timu zao. Na mimi Duke Abuya na ametumia nguvu ya ziada.
Wachezaji jezi namba 25 Kennedy Musonda anaingia mchezaji jezi namba 14 Joseph Gode,
Off the bench anakwenda kuingia pamoja na Joseph Gede. Kennedy Musonda anaonekana anachukua nafasi ya mtu Clement.
na anatoka mchezaji jezi namba 24.
Kennedy Musonda anakwenda nje na ameweka kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua cheza ndani, Stephane Aziz Ki. Bado Azizi! Huu ndio unakuwa ushindi mkubwa zaidi kwa Yanga dhidi ya Ihefu, magoli matatu, akitumbukiza kamba yake ya 12 kwenye NBC Premier League msimu huu, likiwa ni goli la tatu kwa wananchi. Alionekana kama wanaingiliana yeye na Pacome. Pacome ingiza ndani huku kutafuta Kibabage, anatumbukiza ndani, nafasi nyingine kwa Yanga na gonga mama mpira ule. Chupu chupu. Mtumbukizo nzuri sana ile na Kibabage. Mkala mtamba wa panya ile. Shake pembeni tena kumtafuta Rafael Daudi Loti, ana mashuti huyo. Rafael Daudi ingiza ndani kule. Akiingia Maxi Mpia Nzengeli. Tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga, nafasi ile. Unaweza kusema leo Rupia hana bahati, mara ya pili hii upande wake. Lakini cross nzuri ile ya Faria Undongo angeweza kuitendea haki zaidi alivyofanya. Ikiwa ni goal kick. Ni foul dhahiri. Ameombewa na kadi kabisa. Kadi ya njano. Naomba bana wewe nimekupa wewe hiyo. Mwamuzi anamwandika bila shaka ni pasi. Bila shaka nitakulipa ile chenga la kupigwa. Ingiza ndani kule Gede. Mwamuzi anasemaje? Anasema anakwenda kupiga Yanga ikiwa ni kona yao ya 4. Stephane Aziz Ki peke yake ndani ya boksi. Aziz Ki aupaka mafuta goalkeeper Abubakar Komeni akionyesha utumbukiza kubwa ndani kule. Maxi Mpia Nzengeli kujishuti. Lazima aongeze. Haya. Lobota tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile. Hawamjui Rafael Daudi Loti. Tumbukiza nzuri sana ile.
Mabadiliko kwa Ihefu, anatoka mchezaji jezi namba 39.
Imeweka kwenye njia ndani kumtafuta Joseph Gede. Gede anatumbukiza ndani kule, cheza anapangua maridadi kabisa goalkeeper. Unapata tabu sana kueleza watu ambao hawajaangalia mechi kwamba kipa wa Ihefu alidaka sana hiyo mechi. Mgunda Ismail amekuwa na haraka, nafasi nyingine, cheza maridadi, anapangua goalkeeper Djigui Diarra. Baka. Pasi ilikuwa 50-50 ile. Wakifaidika nayo vijana wa Ihefu. Hii ni moja kati ya save ambayo sehemu ya kuweka mguu kwa forward akaweka mkono, akahatarisha kwelikweli afya yake pale. Tumbukiza ndani huku, imekuwa chini mno ile. Emmanuel Lobota tumbukiza nzuri ndani, anakataa Ibrahim Abdullah Bacca. Stephane Aziz Ki, Gede kwenye mbio, inawekwa kwenye nafasi kule kwa Okrah Magic, kipa katoka, inawekwa chini ndani kule Okrah Magic, Augustine Okrah Magic. Inawezekana watu wana hasira mzunguko wa kwanza wameihamishia mzunguko wa pili.
Kwenye mpira kuna fair play, lakini wanachofanya Yanga fair play hakuna. Kwamba hasira za mzunguko wa kwanza wanazihamishia mzunguko wa pili. Kipa alitoka kupunguza ukubwa wa goli, lakini angefanyaje? Na Okrah naye anataka kufunga, wenzake waliosajiliwa dirisha dogo anafunga, dirisha kubwa anafunga, kwa nini asifunge yeye? Ni Mgunda anaicha kwa Emmanuel Lobota, chekecha nzuri sana ile Lobota kwenye nafasi ile, ingiza ndani huko. Maruf Shake anatishia, kaupaka sana mafuta, ameurema kwa kifupi, kaurema. Alitaka kufunga goli gani? Pacome. Oho. Ama bwana hawa kwa kaunta, ngoja tusubiri. Ngoja tusubiri. Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli nagonga mwambe anarejea uwanjani. Hey, bado. Mwamuzi ameita kati. Ngoja tuthibitishe. Hatutapinga, lakini wacha tujiridhishe. Ngoja tuone tena. Hapana.
Goli kwa Yanga. Likifunga mchezaji jezi namba 7 Maxi Nzengeli. Yanga 5, Ihefu 0.
Mpira ulipigwa, ngoja tujiridhishe hii engo hii ndo nzuri zaidi.
Mabadiliko kwa Yanga, anatoka mchezaji jezi namba 10 Stephane Aziz Ki, anakuwa mchezaji jezi namba 17.
Ukapiga juu, kadondoka. Hapana, hapana. Ndani kule Ismail Mgunda. Napigwa na Duke Abuya, lakini inaishia kwenye mikono ya goalkeeper. Ihefu akiingia katika ingiza ndani kule. Awai goalkeeper. Hii ni ya 18. Okrah Magic. Okrah anajitangulizia ndefu, anawekwa chini. Kadi ya dhahiri kabisa. Joash Onyango hawezi kuikosa. Kama nini? Pale unafanyaje kwa mfano? Yaani umwache anapita ndio inakuwaje? Ilikuwa ina namna, inabidi uchukue kadi kwa ajili ya timu. Basi timu stari 5 hata kama mwamuzi kabla ya mpira kupigwa ameamua kwamba dakika 90 zimemalizika,
Mchezo umemalizika.
takwimu zikionyesha kwamba mipira iliyolenga lango Yanga ikilenga mpira mara 5 na Ihefu mara 2, na umiliki wa mpira ukiwa ni 67% kwa 33. Dakika 90 zikimalizika Azam Complex, mimi ni Pascal Kabombe, Yanga magoli 5, Ihefu 0.